Kwa lugha ya Kiingereza. Nikianza na gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wake wa mbele limepambwa na habari inayosema Sumaye aitemea cheche serikali, aponda uamuzi wa kuzuia matangazo ya moja kwa moja ya bunge, Mengi amtwisha zigo Nape, ampa changamoto tatu. Lakini ukiachana na taarifa hiyo, sukari yaanza kuadimika nchini. Wabunge wahoji bajeti mpya, miradi ya zamani. Wazee Chadema walilia mafao ya mishahara hewa. Lakini pia ukurasa huu wa mbele, fedhea iliyomng'oa waziri wa Kabila ofisini ya wa gumzo. Hili ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Hayo ndio yaliyojiri. Tanzania Daima, sauti ya watu, ukurasa wake wa mbele, Magufuli mwoga asema Sumaye, asema serikali yake haitaki kukosolewa. MCT, TEF, MOAT walilia uhuru wa habari. Lakini ukiachana taarifa hiyo, ukurasa huu wa mbele gazeti la Tanzania Daima linaandika serikali kukutana MOAT wa hariri, bei ya dizeli, petroli, mafuta ya taa ya panda, sarakasi uchaguzi Yanga. Hii ni habari ya michezo, lakini imepewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Daima ukurasa wake wa mbele. Habari Leo yenyewe laandika ushuru wa mazao magetini marufuku, sheria ya haki ya kupata habari kupatikana karibuni, ni habari kutoka Mwanza. Lakini wabunge 21 kuwania NEC ya CCM. Ukurasa huu wa mbele kuna picha inamuonyesha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, Rais mstaafu Jakaya Kikwete akiongozana na Rais John Magufuli kuelekea kwenye kikao cha kamati kuu CC ya halmashauri kuu ya taifa ya chama hicho kilichofanyika mkoani Dodoma jana. Lakini ukiachana taarifa hiyo, Wizara ya Kilimo imetakiwa kutumbua majipu yaliyoota sehemu nyeti. Halmashauri ya Kisarawe imemsafisha meneja rasilimali watu wa TBC. Hili ni gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Hayo ndio yaliyojiri. Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa mbele andika wanaolipwa milioni 40 kwa mwezi mwisho Juni 30. Katika utawala wa serikali yangu sikubali wachache waishi kama malaika na wengine waishi kishetani. Niwahakikishieni kuanzia bunge lijalo tutaanza kufanya kazi hiyo ya kupunguza mishahara ili nao waishi kama shetani, asema Rais Magufuli. Lakini pia ukiachana taarifa hiyo, kuna picha inaonyesha mambo ya peponi watakayoyakosa ni kupungua kwa umiliki wa magari ya bei mbaya, kutumbuliwa kwa bajeti ya ujenzi na ununuzi wa majumba ya kifahari ndani na nje ya nchi, bajeti ya maisha ya anasa na akaunti za fedha kwenye mabenki ndani na nje ya nchi itakatishwa kutokana na mishahara minono kufyekwa kwa asilimia 63, lakini pia safari za mara kwa mara za kutalii na shopping za nje ya nchi zitapungua. Ukiachana habari picha hiyo, Sumaye atoboa siri ya bunge kutokuwa live, pingamizi la serikali dhidi ya kina Kitilia kesho. Bila JWTZ Zanzibar isingalikalika, asema Mwinyi. Ukiachana taarifa hiyo, ukurasa wa mbele gazeti la Nipashe laandika wapinzani washangaa kilimo kunyimwa fedha za maendeleo. Meya ataka mganga wauguzi Amana wachukuliwe hatua. Hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele. Sauti ya Jamii Jambo Leo lenyewe la pambwa na habari inayosema mrithi wa Kinana CCM huyu hapa. Serikali kumwaga ajira 71,400 ni habari kutoka Dodoma. Lakini ukurasa huu wa mbele kuna picha inamuonyesha Rais John Magufuli na Rais mstaafu na mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. Jakaya Kikwete wakiingia kwenye kikao cha siku moja cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya CCM iliyofanyika Ikulu ya Chamwino Dodoma jana. Serikali yahimiza uhuru wa habari, lakini fedha za maendeleo 2015 2016 hazijafika Wizara ya Mifugo. Papa Francis asisitiza mgogoro Syria utatuliwe. Hili ni gazeti la Jambo Leo sauti ya Jamii katika ukurasa wake wa mbele. Habari kubwa ni kuhusiana na mrithi wa Kinana CCM huyu hapa. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe laandika Chadema waibua jipu la bilioni 69, wadai ni michango ya watumishi hewa mifuko ya hifadhi, wamsihi JPM walipe wazee, wataka uchunguzi wa CAG.
Lakini Rais Dr. John Magufuli, hapa kuna picha inamuonyesha Rais Dr. John Magufuli akifurahia jambo na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein baada ya kutoka katika kikao cha baraza la mawaziri kwenye ukumbi wa TAMISEMI mjini Dodoma jana. Ukiachana na habari picha hiyo, kuna habari nyingine inayosema DC Meatu azungumzia mgogoro kampuni ya Mwiba wananchi. Madiwani Mbozi kupima ukimwi, BAKWATA mpya kusukwa kesho, polisi Tanga waua majambazi wa 4. Hili ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Uhuru ukweli daima lenyewe laandika CCM kimeeleweka, JPM wakubali kupokea kijiti cha JK kabla ya 2017. Wabunge 21 wapitishwa kuwania nafasi 10 za NEC, wanne wapitishwa kuwania ukatibu na wa wabunge. Lakini kuna picha inamuonyesha mwenyekiti wa CCM Rais mstaafu Jakaya Kikwete akiongoza kikao cha kamati kuu ya CCM Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma jana. Lakini pia aliongozana na Rais Dr. John Magufuli pamoja na makamu mwenyekiti wa CCM Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Serikali kutoa ajira 71,456. Hili ni gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti la The Citizen ambalo limeandikwa kwa lugha ya Kiingereza lenyewe linaandika serikali imetenga shilingi bilioni 275 kwa kilimo, lakini mpango kabambe wazinduliwa bandari ya Dar es Salaam. Ukiachana taarifa hiyo, majambazi wanne waliofariki kwa kupigwa risasi. Hili ni gazeti la The Citizen ambalo limeandikwa katika lugha ya Kiingereza. Na sasa tuzigeukie zile kurasa za michezo na burudani, na nikianza na gazeti la The Citizen ambalo limeandikwa katika lugha ya Kiingereza lenyewe linaandika ubingwa mbele ya macho ya Yanga. Hili ni gazeti la The Citizen ambalo katika ukurasa wake wa michezo hayo ndio yaliyojiri. Uhuru lenyewe laandika Yanga yanusa ubingwa, lakini rufani Geita Gold ya gonga mwamba. Benitez anukia Everton. Hili ni gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa michezo. Majira ya gazeti huru la kila siku lenye laandika Yanga ya unusa ubingwa VPL, Azam wapo kwao leo, lakini Leicester kuzoa shilingi milioni 200. Gazeti la Uhuru, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku katika ukurasa wake wa michezo. Jambo Leo lenyewe laandika Yanga yanukia ubingwa uchaguzi Juni 25, ubingwa waipatia Leicester bilioni 436.5, lakini Kabila kuongoza mazishi ya Papa Wemba leo. Ni gazeti la Jambo Leo katika ukurasa wake wa michezo. Nipashe laandika Yanga yazidi kuchanja mbuga. Ushindi huo wa jana umewafanya wawakilishi hao pekee wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa ya kuhitaji pointi 6 ili watetee ubingwa wanaoshikilia. Ukiachana taarifa hiyo, kuna habari nyingine inasema safari ya mwisho msanii Papa Wemba, lakini Madrid Man City mtiti mtiti leo. Hili ni gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa michezo. Habari Leo laandika Yanga ni liena liena, lakini uchaguzi Jangwani wasogezwa mbele. Ukiachana taarifa hiyo, kocha Simba alilia heshima. Ukurasa huu wa michezo kuna picha inamuonyesha kocha wa makipa wa timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 Serengeti Boys, Muharani Mohamed akiwasimamia makipa wa timu hiyo kwenye uwanja wa Karume Dar es Salaam jana kujiandaa na michezo ya kuwania kufuzu fainali za mataifa ya Afrika kwa vijana wa umri huo zitakazofanyika mwakani nchini Madagascar. Hili ni gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa michezo. Tanzania Daima lenyewe laandika sarakasi uchaguzi Yanga watunishiana misuli na TFF kila upande wapanga tarehe yao. Lakini hapa kuna picha inamuonyesha makamu mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ya rufaa ya shirikisho la soka Tanzania TFF Revocatus Kuuli akitoa uamuzi wa kamati hiyo jijini Dar es Salaam Lakini pia aliongozana katibu wa kamati Eliudi Mvela. Ukiachana habari picha hiyo, kuna habari nyingine inasema yanusa ubingwa VPL, ndivyo inavyoonekana hivyo. Lakini Geita Gold Polisi Tabora za gonga mwamba. Hili ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, katika ukurasa wake wa michezo. Nihitimishe na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa michezo, dakika 180 tu Yanga bingwa 2016. Lakini ukiachana na taarifa hiyo, Atletico yatangulia fainali Ulaya. Hili ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa michezo. Hayo ndio yaliyojiri. Mtazamaji, gazeti la Mwananchi ndilo ambalo linatuhitimishia yasemavyo magazeti kutoka hapa Mlimani TV. Jina langu mimi naitwa Asia Gamba, lakini Munira.